Tafakari juu ya mifumo mizuri ya kisiasa, tunataka kwanza tukubaliane na kitu kimoja. Tanzania tuna mifano hai ya watu waliofia siasa. Watu waliofia siasa walikufa kwa sababu walikuwa kwenye shughuli za kisiasa, ziwe zilikuwa sahihi, hazikuwa sahihi, lakini kwa ujumla wale hawakuwa wahalifu, hawakuwa wahalifu, hawakuwa wahalifu, hawakuwa majambazi. Angeuawa sababu alikuwa anaiba benki, ingekuwa ni kitu kingine. Angeuawa kwa sababu alikuwa sijui kwenye nini, anaendesha gari, haingekuwa ni kitu kingine. Kwa hivi viongozi wa dini, maovu yanayoanza kujengeka kwa sababu ya kutokuwa na mifumo ya kisiasa lazima myakemee, lakini hamwezi kuyakemea bila kujua mifumo. Lazima mjue mifumo inayolinda uhai wa kila mwanadamu ni ipi. Kila mwanadamu ana haki zake za msingi za kisiasa. Tanzania imeoneshwa tuna mazoea ya kusahau vitu haraka sana. Sasa hivi chunguza, huwezi kusikia mtu analaani kifo cha Kibao tena sasa hivi. Hamna, ni kama tumeshasahau. Ndugu zangu wa Tanga huko. Hata ile familia huenda tumeshaacha kwenda kuwasalimia. Hamna. Hii mzee yule aliuawa kinyama, na kitakachofuata kuna mwingine kati yetu atauawa hivyo hivyo. Tunasahau. Vijana wote nchi hii mwenzao amepotezwa soka, wameshasahau. Viongozi wa dini lazima tukubali tuna jukumu la kuzuia maovu, hasa maovu ambayo ni dhambi, maovu ambayo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Usahihi wa kisiasa huenda tusiujue sana. Kuna mielekeo sijui ya kidemokrasia za vyama kimoja, demokrasia ya vyama vingi, demokrasia za kikomunisti, demokrasia sijui za nini. Lakini mwisho wa siku sisi viongozi wa dini tuna jukumu la kukemea na kutokomeza uovu unaomchukiza Mwenyezi Mungu. Kuondoa uhai wa mwingine kwa sababu za kisiasa, lazima tuseme hapana. Tuna mifumo ya mahakama ipo ifanye kazi yake. Kwa hivi katika maneno haya ya utangulizi nipenda niseme hilo. Wazo langu la pili kuacha hayo ya utangulizi, Tanzania ina historia juu ya siasa. Tanzania ina historia juu ya siasa. Kidogo niligusia pale Watemi walipokuja wakoloni walizuiwa. Tuna utamaduni wa kupigania uhuru wa kisiasa wa Watanzania kwa pamoja. Ishara ya Watanzania kuungana dhidi ya yeyote anayegusa uhuru wa kisiasa wa nchi yetu. Vita ya Majimaji ilikuwa ni vita ya kitaifa, iliunganisha makabila kadhaa. Watemi wote kumuona mkoloni Mjerumani kwamba ni adui yetu wa pamoja, alionwa na makabila yote kwa namna moja. Tuna tabia ya kuungana katika kulinda uhuru wetu, na ninyi viongozi wa dini chini ya kivuli cha Interfaith mmefanya vizuri sana. Tunapojifunza kama viongozi wa dini, tujenge sauti moja katika kulea dhamiri za Watanzania, kulea zile sehemu ambazo Mungu anakutana na kila mtu, dhamiri, ili mtu ajue matendo mazuri ya kisiasa ni yepi, matendo mabaya ya kisiasa ni yepi, ili tuyaache. Kwa sababu lengo letu ni kuwalea watu watende mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu na watoto wake wapate manufaa. Katika miaka ya karibuni tangu tupate uhuru mwaka 61, mwaka 62 nchi yetu ilianza shughuli za uchaguzi. Tangu mwaka 62 mpaka 2015 tuna historia ya Tanzania viongozi wa dini kutetea uchaguzi uwe wa amani. Haki ilikuwepo ndani ya chama kimoja, kulikuwa na haki. Ndani ya vyama vingi kulikuwa na haki. Baba Show umekuwepo kwenye hizi kamati. Sijui shehe gani mlikuwa naye kwa karibu hapa ambaye yupo baba, kama unaweza kumtaja, ambaye mmekuwa naye chaguzi hizi sasa tangu 95 mpaka 2015, tangu mwaka 95 mpaka, ambaye mlikuwa pamoja kwenye mambo ya interfaith ya.
Mambo ya interfaith pia hatujaanza leo. Kamati za haki na amani tumeanza siku nyingi. Kama kuna shehe yote namuomba anyoshe hata mkono, huenda ambaye walikuwa wakifanya shughuli pamoja. Lakini anyway, haidhuru. Viongozi wa dini mlikuwa mkihimiza mambo makubwa mawili tangu 1962 mpaka 2015, mlikuwa mkihimiza mambo mawili. Watanzania, nendeni mkashiriki uchaguzi, mkajiandikishe, mkagombee, mpige kura, lakini mtunze amani. Tofauti zenu za kisiasa msiumizane. Na tangu mwaka 1962 mpaka 2015 hakuna mtu aliyeuawa au aliyekufa katika mazingira na sababu za kiuchaguzi. Tafanyeni utafiti ambaye ilitangazwa kidogo tangu kabla ya 2015, kifo cha Mtikila kilikuwa na mashaka mashaka hivi. Tuache vile vifo vingine, labda huyu alikuwa anashindana na huyu, lakini vile ambavyo vilikuwa vya nani, baada ya 2015, kuanzia 2016 amekufa mtoto wa huku tena, Akwilina, anatoka Rombo. Lazima mjiulize huku kuna nini? Au Mungu anaongelea kupitia mlima? Mimi sielewi. Watu wamenyimwa nakala. Glory, ilikuwa nakala za waangalizi, nakala za waangalizi wanaitwa nini? Wakala? Mawakala. Chama pinzani kikaamua kuandamana bila kupewa ruhusa. Ni wazi ilikuwa kosa, kwa sababu ili uandamane lazima upewe nini? Ruhusa. Katika kuzuia yale maandamano, kwa bahati mbaya mtoto watu anasafiri kutoka kule, anapita zake, risasi kaenda kumpiga mtoto wa watu kule akafa, kwa sababu kulikuwa na uovu wa kisiasa wa kuzuia nini, mawakala wa chama kingine wasiende kulinda kura zao, wasijui kitu gani. Baada ya hapo baada ya 2013 tumeanza kuona vifo vya siasa, vifo vya watu kwa sababu ya shughuli za kisiasa vimeongezeka, kupotea, watu wanapotea sababu za kisiasa. Sasa viongozi wa dini hamuoni kwamba hilo ni tatizo? Mwenyezi Mungu atatuuliza bababa. Mwenyezi Mungu atatuuliza. Akwilina alipokufa hamkuona kwamba kuendelea kuzuia mawakala wa chama kingine kwenye kituo cha uchaguzi kinaweza kusababisha asiye na hatia akapata madhara?
Don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe.
Subscribe to our channel for more YouTube tips and